Alijichanganyaje au mpira ule ulikuwa wa moto sana?
Ni timing mbovu wakati ambapo anajaribu kufanya maamuzi sahihi, ama ni catch up mpira na kuumeza kama ulivyo, au la sivyo ni upatie punch uende juu ya lango, akiwa katika indecisive moment, hajui lipi hasa la kuamua kwa wakati sahihi, mpira tayari umekwisha kufika mahali pale.
Timing mbovu. Ndio.
Matokeo yake ni kama vile akawa anaupiga kofi na ukwenda mbali, ukadondoka karibu na mahali hapo hapo, eneo hatarishi ndani ya sita. Credit za ziada ziende kwa Che Fondoh Malone ambaye alikuwa na hizo instincts kwamba lolote linaweza likatokea, na likitokea ni wa kwanza kumwadhibu kwa makosa atakayofanya golikipa.
Ndio.
So wakati ambapo the rest of the players, hata washambuliaji wakiwa hawajamakinika kusubiria kuona nini kinatokea, Che Fondoh Malone akawa kwanza kwenda kuijibu ile rebound na mpira ndani mia kabisa, jadidi kweli kweli.
Ndio. Akaukandamiza. Tumia neno kukandamiza kwenye kamba. Ushindi jadid ambao unaondoka nao wekundu wa Msimbazi Simba jana ugenini, na hii wametoka kwenye kichapo wekundu hao wa Msimbazi Simba, unafahamu? Kwa hiyo walikuwa wanahitaji ushindi ili kurejea sasa katika reli vizuri.
Maana mechi mbili zilizopita walikuwa hajapata ushindi dhidi ya Coast na dhidi ya Simba.
Dhidi ya Coast na dhidi ya Yanga Afrika.
Na dhidi ya Simba. Yes.
Dhidi ya Yanga. Sasa mimi kwenye tukio la goli, nadhani kilichosababisha Musa Mbisa akashindwa kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji ni alitangulia kufanya kitu ambacho hakupaswa kutangulia kukifanya.
Yanga.
Yaani wakati anaenda kukamata ule mpira, Musa alikuwa anafikiria kuanzisha shambulizi haraka, kwa sababu unajua ile free kick namna ambavyo ilipigwa ilikuwa ni nyepesi sana. Yaani ilikuwa ni free kick ambayo alikuwa na uhakika kwamba hii naikamata na mwisho wa siku naenda kuanzisha shambulizi. Sasa kabla ya kuukamata mpira vizuri, kuhakikisha kwamba tayari nimeukamata, unaona tayari alikuwa ameshaanza kupiga hatua na akiwa na uhakika kwamba huu mpira naukamata, alafu then na urusha mpira kwa mchezaji ambaye atakuwa ameomba kwenye maeneo ya pembeni ili tuanzishe shambulizi la kujibu kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo alitakiwa kwanza ahakikishe ameukamata mpira, then ndio afikirie kuanzisha shambulizi la kujibu.
Alitakiwa ahakikishe mpira ameunasa. Msikia maneno ya Steve Njema.
Kabisa kabisa.
Lakini mambo kama haya atimu ni makosa ambayo yanatokea, na mimi nayachukua makosa haya nayarudisha pia kwa Kamara ambaye aliyafanya pia makosa. Wakati mwingine mchezo wa mpira ni makosa, unaweza kufanya kosa ndio unaadhibiwa.
Kabisa. Na
Wala haihusiani na kitu chochote kumuita mtu mara 4 au mara 5.
kwa bahati mbaya Maulidi, makosa huwa yanatokea namna ile, lakini siwezi kusema directly, lakini inawezekana pia kuna makosa katika basics ya namna ambapo pengine alitakiwa kukamata ule mpira, kwa sababu unapokuwa kama goalkeeper, unapokuwa ushafunga mikono yote miwili nyuma ya mpira ambao unaamini utakuja kukaa kwenye viganja hivi, unatakiwa uhakikishe pia kwamba vidole gumba vinagusana. Yaani ili ule mpira uwe na uhakika kwamba uwe na nguvu usiwe na nguvu, ili usiwe na nafasi ya kukuporochoka au kukutoka, ni lazima unapokuwa unafanya catching uhakikishe vidole gumba vyote vinakutana. Yaani viganja vinagusana, just in case hata kama itatokea kuna force kubwa ya mpira, uongo, viganja vikiambatana vyote, uwezekano ule mpira kutoka unakuwa ni ngumu. Hata kama utakutoka hautokutokea nyuma. Kama utakuwa na, tunasema kama mikono yako itakuwa kwenye eneo sahihi, hata kama utakutoka ule mpira utakutokea kwa mbele, hautokutokea nyuma.
Ndio.
Lakini katika catching Maulid, unapokuwa vidole gumba havijagusana, maana yake unakuwa unakamata mpira kwamba unataka mpira wenyewe ndio ukae katikati, sio vidole vikutane. Kwa hiyo kama hiyo ndio basic ambayo itakuwa imekosekana pengine kwa Musa Mbisa katika situation ile, ni dhahiri ilikuwa lazima kitokee kile ambacho kimetokea. Magolikipa wenyewe wanajua unapokuwa unataka kukamata mpira kama ule, vidole, yani mikono yako miwili na vidole gumba vinabidi vitengeneze shape ya W, Maulid. Yani shape inakuwa kama hivi. W, ushanifahamu?
Yani ile shape ya W, W ndio ina vikutane.
Yani vidole gumba vinataka vikutane. Yani ule mpira uwepo katika namna ambayo vidole gumba vinakuwa vinakutana katikati.
Unakutana.
Kwa hiyo ikitokea sasa kuna distance baina ya vidole gumba, mikono inakuwa mbali zaidi, unataka mpira uukamate kwa ile force yake, ni lazima utakutoka vile. Kwa hiyo inawezekana pia ni hicho ambacho kakisema Steve, pengine kulikuwa kuna mawazo kabla ya kile ambacho kilitakiwa kwanza kufanywa kwa wakati ule, lakini pengine inaweza ikawa imeangukia hata katika basic tu ya goalkeeping ambayo pia huwa inatokea kwa magolikipa wengi ambao wako katika level ya professional.
Hatari.
Sasa tuanze na kocha wa Prisons Hamadi Mbwana Makata.
Mbwana Makata.
Bwana Hamadi alishatoka huko bwana.
Hamadi huyo ni wa JKT eh?
JKT Hamadi alishatoka kule.
Tutamkuta tu mechi inayofuatia.
Tuanze na Mbwana. Tumkuta tu mechi inayofuatia. Yaani Hamadi tutakukuta tu. Tuanze na Mbwana hapa.
Ukitazama ni poor goalkeeping kwenye catching ndio ilisababisha tuweze kupoteza, lakini leo imara wa defense ulikuwa ni mzuri na concentration ilikuwa ni kubwa, na hata ukiangalia Simba walishindwa kuweza kupata mipenyo ya kuweza kupenetrate na wakawa wamekuja na mipira ambayo ni mirefu. Kwa hiyo kiufundi leo timu imeimarika. Kama isingekuwa mistake ya goalkeeping, nadhani game ingekuwa vinginevyo. Ya kikubwa, hata ukiona goli ambalo wamefunga ni mistake ya goalkeeping, lakini bado kimbinu timu yangu pia ilikuwa iko vizuri na ilikuwa kwenye middle block imeziba mianya yote. Sana sana Simba alikuwa na possess kwenye eneo lao, lakini hata ya pili tukawanyima muda, tukawa tunafanya high pressing kwa sababu tulikuwa tunaona hakuna cha kupoteza, na ina maana mipira mingi ya kipindi cha pili Simba akawa anaipiga long ball, goal kick long ball badala ya kuanza build up ya kawaida. Kwa hiyo at least kipindi cha pili timu yangu iliimarika na iliweza kuwazuia Simba kuweza kuenjoy game.
Mbwana Makata yeye analia na kosa lile alilofanya mlinda mlango wake, mistake ya goalkeeping ndio kubwa ambalo analizungumza.
Kabisa. Sahihi.
Sahihi eh?
Sahihi.
Na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na kila mmoja ana nafasi ya kufanya kosa ili arekebishe kesho afanye vizuri zaidi.
Kwa makosa. Ala.
Bahati iliyokuwa njema kwa wachezaji wengine 10 ndani ya kiwanja, anapokosea striker yupo mido wa kurekebisha dosari zake.
Ninapo tukamsikilize mwalimu pia wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Fadlu Davids.
Fadlu.
Nilikuwa na hadikiza pale kwenye kauli ya kocha Mbwana Makata kwamba golikipa amefanya makosa yaliyokosti mchezo.
Kwamba
Kila mmoja anafanya makosa.
ndio
Bahati mbaya golikipa anapofanya mistake, nyavu pekee ndio zinazoenda kuonesha madhaifu aliyofanya. So kwa golikipa ime happen, lakini all in all Tanzania Prisons always wanatoa game nzuri sana kwa Simba Sports. Ukiangalia game mbili za mwisho za hivi karibuni ambazo Tanzania Prisons alikuwa mwenyeji wa mnyama kupata matokeo, sare mechi ya mwisho, na kabla hiyo pia alipoteza goli 2-1 nafikiri wakiwa pale pale Sokoine Stadium. So ni mechi ambayo mnyama ilibidi aje na vita mbili, vita kutafuta alama tatu, lakini pia vita ya kupambana kisaikolojia kuwarejesha wachezaji baada ya kichapo cha mtani, achilia mbali vita ya kukabili uwanja wa Sokoine pale
wenye kumbukumbu yao kama ulivyosema ya vichapo.
ya vichapo mfululizo.
Basi tumsikilize sasa kocha Fadlu eh?
Yeah.
Yeah, we were in total control today. Today was about the basics because the field was not good. One cross, one second ball, one losing the ball in midfield creates a chance for the opponent, but we didn't give them any chances, so that is really good. But a difficult game. You saw it, Shaba, you saw it Kibu playing in the national team since the beginning of the season. No break, every 3 days they're playing. And they need a rest. We got now another game in 2 days. Yanga has got, from our game, they've got 20 days to play their 6 games. We've only got 18 days, so they get extra 2 days by a miracle by the league, giving them that 2 days. But we will go through. It's about getting the basics right in such games, coming away from home, getting the points and going home. And now freshen up our team, recovery, traveling, getting ready for the next home game.
Haya, Fadlu huyo.
Yeah. Umesikia hapo kuna vitu ambavyo vimezungumza. Kwanza ni wachezaji jinsi ambavyo wametumika. Kuna baadhi ya wachezaji wametoka kwenye mataifa yao wamekuja wamecheza game dhidi ya Young Africans. Nafikiri ni siku mbili tu zimepita, wamekuja kucheza dhidi ya Prison. Amezungumzia hali ya uwanja pia haikuwa inaruhusu sana, lakini jinsi ambavyo wachezaji wake ambavyo wanaweza wakapambana kwenye mipambano, kuwin second balls na vitu kama hivyo. Na ratiba ni tight sana, huwezi kupata hata hiyo time ya kufanya preparation sana. Wametoka kucheza na Prison, nafikiri watakaa siku nyingine mbili tatu, watalazimika kuja kucheza na Namungo. Kwa hiyo kuna huo mbanano, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya timu isiperform kwenye level ambayo inatakikana. Lakini binafsi yangu mpaka hivi sasa nafurahishwa kiasi kikubwa sana kinachoendelea Simba, na imani kubwa sana na kazi ambayo anaifanya Fadlu Davids.
Moja ya kitu kikubwa sana kwa coach ni kuiona timu ikiwa kwenye mechi za kimashindano inacheza kwa system maalum. Naona falsafa ya timu. Na hichi ni kitu ambacho Simba walikimiss kwa muda mrefu sana. Ukirudi season iliyopita ulikuwa na struggle, hata ukiulizwa Simba wanacheza vipi ulikuwa huelewi, lakini toka nje Fadlu Davids kuna system ambayo unaiona. Kwenye game za mwanzoni ilikuwa ni wanabaki nyuma ma center back wawili, juu yao viungo wawili, ma fullback wanaenda kuwa kama mawinga, wanakuwa na namba 10 wawili, mmoja anamaliza mbele. Lakini kwenye hizi mechi mbili zilizopita dhidi ya Yanga na dhidi ya Prison, unaona wakiwa wana mpira wanabaki nyuma wachezaji watatu. Jana ilikuwa ni ma center back wawili, Chamu pamoja na Chema Luol, Ngoma na drop katikati yao wanakuwa watatu. Mohamed Hussein anaingia kwenye midfield anaungana na Okejepha. Kapombe ana overlap, anakuwa kama winga, anaruhusu Chasambi kuingia kati kuungana na Awesu, anakuwa na namba 10 wawili, then Kibu anaendelea kudumisha mapana ya timu, anakuwa kama winga, then juu yupo Ateba. Kwa hiyo unaona hiyo system ya timu, hata kama timu ipo kwenye mazingira magumu, lakini unaelewa kwamba hao ni watu ambao wana train namna gani. Unaona falsafa ya timu pale. Na hata second half kuna baadhi ya mabadiliko ambayo wameyafanya, lakini bado unaona picture ya mwalimu. Ametoka Mohamed Hussein, ameingia Balua kuja kucheza nafasi ya Mohamed Hussein eneo la fullback. Mwanzoni Kapombe ndio ambaye alikuwa na overlap, lakini baada ya kutoka Mohamed Hussein na kuingia Balua, Kapombe akawa ha overlap tena, anabaki na wale ma center back wawili, wanakuwa na wachezaji watatu tena nyuma. Then Balua ndio ana act kama winga sasa. Baada ya Ngoma kurudi nyuma kwenye eneo la ma center back, yeye akawa anabaki na Okejepha. Kwa hiyo wanabaki kuwa wale wale wawili, viungo wawili, nyuma yao kuna ma center back watatu. Kwa hiyo wanakuwa na idadi ya wachezaji watano. Then kwa ajili Balua ana overlap upande wa kushoto, Kibu ikabidi atoke upande wa kushoto aende upande wa kulia kama awe kama winga wa kulia. Then Mutale pamoja na Chasambi ndio akawa namba 10 wawili, baadaye akaja Mukwala akawa kama striker. Kwa hiyo unaona ile system ya timu ya kiuchezaji. Nafikiri kitu ambacho viongozi wa Simba wanatakiwa kumsupport coach wao ni kumuongezea zaidi quality ya kikosi chake.
Quality.
Quality kidogo naona kama ina lack kiasi fulani. Angalia ile energy aliyokuwepo nayo mtu kama Ateba, physicality yake, anaweza akapambana na walinzi wa timu pinzani, technical ni mzuri. Kuna muda jana alidrop chini kidogo, alafu akamwacha Chasambi akafanya ile run, akamtengenezea chance nzuri sana. Kwa hiyo wana center forward ambaye ni mzuri sana. Lakini kwa nini hawi kwenye mazingira ya kufunga mara kwa mara? Kwa nini hapati chance za kutosha? Hao wanaomzunguka inawezekana quality yao ni ndogo ya kumfanya Ateba apate nafasi za kufunga mara kwa mara. Kwa hiyo Simba tayari wana kocha ambaye ni serious sana. Kwenye hizi mechi chache tayari tunaelewa system ya timu inacheza namna gani, lakini quality ya kikosi chao inaonekana kuwa kidogo, kuna sehemu ni ndogo. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo viongozi wa Simba wanatakiwa kumsupport huyu coach ni kumuongezea quality ya kikosi. Naamini kama atamuongezea quality ya kikosi, huyu ndio mtu ambaye anaweza akairudisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Simba kwa muda mrefu sana ilikuwa inaonekana ni timu ambayo kama ilipoteza mwelekeo, ilikuwa huelewi structure ya timu ipoje, huelewi timu inacheza namna gani, lakini toka ujio wa Fadlu Davids ndani ya Simba tunaona sasa ile structure ya timu, tunaelewa falsafa ya timu. Sehemu pekee ni viongozi wa muongezee quality huyu coach. Naamini wakilifanya hilo, huyu ni kocha ambaye anaweza kuirudisha Simba kwenye ubora wake.
Na Maulid, mimi kwenye mchezo wa jana nadhani Fadlu Davids ni mmoja kati ya watu ambao waliifanya mechi kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema isiboe, lakini pia uliona kile ambacho kwa kiasi kubwa amekuwa akikiusudu kimekuwa kinaleta majibu.
Ndio.
Na nadhani ilikuwa ni game plan nzuri sana kutokana na hali ya uwanja, lakini pia hata kutokana na mchezo wenyewe. Na ninaamini kwamba watu ambao wapo kwenye benchi la Simba watakuwa walimwambia kwamba aina ya kiwanja ambacho tunakwenda kuchezea kwa kiasi kikubwa sana sio kiwanja ambacho huwa kinaruhusu mpira kuweza kuchezeka kiurahisi. Na hata hapo unaona baada ya mchezo kuisha, amezungumza kwamba moja kati ya changamoto ambayo ilikuwepo ilikuwa ni uwanja. Sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza na namna ambavyo uwanja ulikuwa, ilikuwa ni perfect game plan, kwa maana ya wachezaji watatu kwenye eneo la backline wakati timu ina mpira, and then wachezaji wawili mbele yao, juu tena wachezaji wawili, alafu wachezaji watatu wanamalizia hapo juu wakiwa wanacheza na box midfield katikati. Moja kati ya faida za mfumo wa wachezaji watatu wawili wawili watatu kwa maana ya WM formation ni mfumo ambao kwanza Unaruhusu timu ishambulie kwa numbers na ilinde kwa numbers. Na ukijaribu kuangalia kwa aina ya uwanja wa Sokoine, ulikuwa unaona jana mazingira mengi sana ya turnovers yalikuwa yanatokea. Timu zilikuwa zinapoteza sana mipira kutokana na kwamba sometimes first touch za wachezaji zilikuwa zinakuwa mbovu kutokana na aina ya uwanja. Kuna vichuguu vichuguu na unaweza kusema yani nyasi namna ambavyo zinaota kwa vichuguu chuguu. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto ya mchezaji kuwa na first touch nzuri, lakini pia mpira kutembea inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo njia pekee ambayo ingekuwa ni rahisi kwa timu kuweza kutembea kiwanjani ni kutumia mipira mirefu. Na ulikuwa unaona sasa mipira mirefu ikipigwa inamaanisha kwenye mfumo wa wachezaji watatu wawili wawili watatu, inamaanisha hapo timu zote mbili zilikuwa zimelenga namna ambavyo zinaweza zikaokota hizo second balls. Sasa wachezaji watatu wakiwa juu, wachezaji wawili ambao wanakuwa nyuma yao watatu, hizo second balls watakuwa wanaziokota sana, ambao walikuwa ni Chasambi pamoja na Awesu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho structure ya timu ilisaidia kucheza kwenye ule uwanja. Lakini kitu cha pili ni namna ambavyo Tanzania Prisons wamekuwa ni timu ambayo kwa kiasi kubwa wana uwezo mzuri sana wa kuweza kuzuia. Sasa Chasambi pamoja na Awesu unaona mara nyingi sana walikuwa wanapokea sana mipira nyuma ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Sasa ukijaribu kutizama hivi ni vitu ambavyo unavipata kwa mwalimu ambaye kwa kiasi kubwa kimbinu yuko vizuri sana. Kwa hiyo mimi kwanza kabisa nampongeza Fadlu Davids, lakini pia huwezi kuacha kupongeza maturity ya wachezaji wa Simba hasa kwenye lile bao ambalo lilifungwa, hasa kwenda kuhakikisha ni nini ambacho kinakwenda kutokea mara baada ya mlinda mlango kuweza kucheza ile brand.
Na nafikiri Maulid, nikija kwenye issue ya goli na mfungaji, kwangu mimi nafikiri juu ya kwamba anafanya vizuri sana na kiwango chake kimekuwa consistent sana, lakini nafikiri bado ni kama vile Che Malone bado yuko underrated kiasi fulani.
Aha. Goli. Aha.
Bado nafikiri watu pengine hazungumzwi kama vile ambavyo anataka kuzungumzwa. Unajua Che Malone tangu anajiunga na Simba ameweka pacha na wachezaji wanne tofauti. Na mind you, msimu uliopita pia hakukuwa na bima yoyote ya maana mbele yao, kwa maana ya namba 6 ambaye alikuwa anafanya covering kwenye lile eneo, lakini hukuwa unaona kutetereka kwa kiwango chake. Yani alikuwa consistent, ulikuwa unaweza ukamwekea Inonga, leo akacheza na Kazi, mambo yakawa vile vile. Ulikuwa unamweka msimu na Hamza Chamu, lakini unaona consistency ya kiwango chake. Then msimu uliopita pia juu ya kwamba alitakiwa kuwa consistent na pacha tofauti tofauti, lakini pia ni kama vile alikuwa anatakiwa yeye mwenyewe pia ajiongeze kutokana na ule uhaba ambao ulikuwepo kwenye eneo la juu yao, kwa maana ya namba 6, bado afanye covering ya baadhi ya makosa mengine. Kwa hiyo nguvu kubwa inatumika na bado mwendelezo unakuwa uko pale pale. Unamwona mchezaji ambaye kwa dakika 90 bado anakuwa katika kiwango kile kile, juu ya kwamba kunakuwa kuna wakati mwingine mazingira yanakuwa si rafiki kwake, hasa msimu uliopita. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikasema kinamfanya pengine tunamzungumza kwa sababu watu wanajua uwezo wake, tunajua ni miongoni mwa mabeki wazuri, lakini I feel somehow underrated. Lakini nafikiri msimu pia amekuwa na element pia kwenye mipira iliyokufa. Unajua naye pia ni goli lake la pili msimu huu. Kuna goli ambalo alifunga dhidi ya Fountain Gate, kona ile ilipigwa kona fupi ya Huaka ichonga ndani akafunga, na jana amefunga tena bao muhimu, na hata assist ya bao la kwanza ambayo Kibu alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tripoli ilipigwa free kick na Hua, ni kichwa cha Che Malone Fondoh cha kurudisha mpira ndani ndio ikapatikana tikitaka ya Kibu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo amekuwa katika kiwango bora tangu ajiunge na Simba, lakini kuna namna ambavyo amekuwa akiuathiri pia mchezo kwenye maboksi yote mawili. Yaani anaathiri kwa kiasi kikubwa sana mchezo kwenye boksi lake kutokana na uwezo wake wa kuzuia, lakini pia kunakuwa kuna element ya kuisaidia timu msimu huu hata kwenye nyakati ambazo mipira iliyokufa inapatikana. Lakini ukija kwa mtu kama Kibu, nafikiri Kibu ataendelea kuwafaidisha Simba kwenye mipira iliyokufa. Yaani bado watu watamfanyia sana rafu Kibu, ataangushwa sana, na hii ni faida kwa kuwa na watu ambao wanaweza kweli kupiga set pieces. Na naona kwamba Simba wanao wachezaji wengi. Ahoua anaweza kupiga, kuna yule Nouma ambaye hapati nafasi kwa mara kwa mara anaweza kupiga set pieces, una Balua anaweza kupiga set piece. Kwa hiyo watu wamwangalie zaidi Kibu na kile ambacho anaweza kukifanya hasa kwenye kuwatafutia faida Simba karibu na lango la wapinzani. Yaani namna ambavyo analazimisha matukio, ni lazima katika kumdhibiti Kibu utamkwatua, utamchezea rafu. Kwa hiyo faida nyingine jana imepatikana na bao likaweza kupatikana kutokana na madhambi ambayo yeye pia alifanyiwa.